Swala la mchanga nitalishughulikia. Kuhusu swala la mchanga nitalishughulikia. Na hiyo mifuko mitatu naona kama haitoshi. Kwa hiyo nitaongeza tena kufikia jioni utanikumbusha ije mifuko mitatu tena mingine. Ifike mifuko mingapi? Sita, si ndio? Haya. Kwa hiyo twende tukaangalie huku, tuangalie utaratibu huku. Tuangalie kazi yenu imefikia wapi. Mafundi, habari vipi?
Ah, salama kabisa.
Salama kabisa.
Hali vipi?
Kazi pole na majukumu. Mnaendeleaje hapa?
Ah,
Ah.
Jamani, fanyeni haraka, muda mtahau.
Umepata chai? Chai imefika?
kidogo baba, kidogo.
Eh?
Hawa wazembe wasipokunywa chai.
Eh.
Sema natubana sana. Wanywe chai mapema.
Ila mnajitahidi. Mnajitahidi sana mafundi.
Sema nini? Hela tofali, tofali, tofali huko.
Hebu njoo tuongee mara moja hapa.
Tofali. Nataka mjaza tofali hapa.
Njoo tuongee mara moja.
Ili kazi iende haraka.
Sasa kwa nini kazi jana ulisema kwamba mnamalizia malizia tu. Eh? Mbona kazi bado haijaisha? Eh?
Nafikiri kama nilivyokuambia bosi, changamoto ya hapa ni material ya kuchelewa.
Hapa kazi material umenieleza, lakini kazi hapo umepiga siku ngapi hapa kazi umepiga siku ngapi?
Ina maana kulingana na kazi ilivyo, kazi si unajua tunajengea block, hatujengi chumba.
Eh.
Ina maana inabidi tujenge kwa ufanisi mkubwa zaidi. Kwa hiyo ndio maana usione kwamba bado hata vipimo tunavyotumia ni tofauti na vipimo ambavyo tunatumia kwenye tofali za
Za kawaida. Sasa mimi ninachotaka ni hivi. Umeeleza vizuri sana. Sasa nilikuwa nataka umalize kazi ya mpima ili vitu vingine vifuate. Kuna wapangaji wataka kuja kujenga, tunaharibu mambo hapa. Unaona? Unachelewesha hii kazi, hii shughuli ni ya muda mfupi. Tumeelewana? Unaona kuna vijana wafanya kazi wazuri sana, wanachapa kazi kweli kweli. Eh? Wanachapa kazi kweli. Lakini sijajua si tatizo liko wapi. Na hapo wawili wanakuja vya kutosha.
Lakini
Eh, kitu kingine ni kitu. Eh.
kitu kingine tulikuwa tunaomba tuongezee pesa kidogo, maanake
Eh. Eh. Ah, we masiala.
eh.